Kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Ali Khamenei ameitaka Iran ipambane juu chini kuhakikisha kwamba Marekani inaondoa wanajeshi wake. Amesema kwamba Marekani imekaa nchini Iraq kinyume cha sheria na ameitaka nchi hiyo ya Kiarabu kusimama dhidi ya uvamizi wa Marekani. Anasema kuna ushahidi unaonyesha kwamba Wamarekani wanafanya jitihada za kujumuisha na kupanua uwepo wao nchini Iraq. Uvamizi huu unapaswa kupingwa kwa uzito, alisema Khamenei alipokutana na waziri mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudan aliyezuru mjini Teheran, kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye tovuti yake. Vilevile ametaja matukio ya hivi karibuni ya Mashariki ya Kati, hususan mazingira ya Syria, na kusisitiza kuwa nafasi ya majeshi ya nje ni dhahiri kabisa katika matukio yaliyojiri nchini Syria yamehusika kwa 100%. Waziri mkuu wa Iraq kwa upande wake ameelezea matumaini yake kuwa mazungumzo na mapatano mazuri yaliyofikiwa wakati wa safari yake mjini Teheran yataimarisha zaidi uhusiano wa pande mbili. Sudan alilaani uchokozi wa Israeli dhidi ya Gaza na Lebanon na amesisitiza msimamo wa kanuni wa nchi yake wa kuunga mkono watu wa Gaza na Lebanon pamoja na upinzani katika eneo hilo. Vilevile ameashiria nafasi ya wageni katika matukio ya hivi majuzi nchini Syria na kusema kuwa nchi yake daima imekuwa ikichukia msimamo na kuunga mkono matakwa ya watu wa Syria kudumisha uhuru wake na uadilifu wa eneo lake na kuhakikisha inaundwa serikali shirikishi. Huyo wa Iraq aliwasili Teheran siku ya Jumatano kwa safari ya siku moja kwa ajili ya mazungumzo kuhusu uhusiano wa pande mbili pamoja na masuala ya kieneo na kimataifa pamoja na yanayotia wasiwasi wa pamoja katika maeneo ya ukanda wa Mashariki ya Kati. Hata hivyo, makubaliano kati ya Iran na Iraq ni kusimama pamoja katika kupambana na ugaidi katika maeneo ya Mashariki ya Kati, lakini pia kupambana dhidi ya Marekani na Israel ambayo imezidi kujitanua katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Aidha, pamoja na masuala mengine ya kieneo na kimataifa ambayo yanatia wasiwasi katika safari hiyo, pia alikutana na rais wa Iran Masoud Pezeshkian na spika wa bunge Mohamed Bagher Ghalibaf, na mazungumzo yote yalihusiana juu ya namna ya mataifa hayo yatakavyoweza kupambana katika kuhakikisha kwamba yanazuia utekwaji wa maeneo ambayo ni ya nchi jirani na hata mataifa yao. Lakini kubwa wamekuwa wakiliangalia sana eneo la Syria ambalo limetekwa kwa kiasi kikubwa na nchi ya Israel, lakini pia wamekuwa wakizungumzia ni namna gani wataweza kupambana kwa pamoja ikiwa watavamiwa katika nyakati hizi. Endelea kutufuatilia, tutakujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, na usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utapata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.